Kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu leo Februari 15 mwaka 2018, kesi ya video queen wa Bongo Agnes Masogange imeendelea ambapo leo ametoa utetezi wake. Mahakama hii ya Kisutu inatarajia kutoa hukumu ya kesi yake ya kutumia dawa za kulevya aina Heroin February 21 mwaka 2018. Katika ushahidi wake, Masogange amedai kuwa hajawahi kutumia dawa za kulevya, hivyo anaiomba mahakama imwachie huru kwa sababu hana kosa. Akiongozwa na wakili Nkoko, Masogange alidai mbali ya kuwa video queen pia ni mfanyabiashara wa nguo. Masogange alidai kuwa Februari 14 mwaka 2017 polisi walienda nyumbani kwake ila yeye hakuwepo, alikuwepo dada yake, yeye alikuwa amempeleka mjomba wake kununua vitu katika duka la Okadeko. Inanukuliwa kwa kusema, polisi waliniulizia, dada yangu aliwauliza nyie ni akina nani, wakamweleza kuwa wao ni ndugu zetu. Dada yangu aliwaambia sisi hatuna ndugu kama nyie, alieleza Masogange. Alieleza kuwa polisi hao walimweka chini ya ulinzi dada yake na kumtaka ampigie simu na ajifanye anaumwa ili arudi nyumbani. Masogange alieleza kuwa dada yake alimpigia simu na kumweleza anaumwa sana, naye akamjulisha kuwa ataenda muda si mrefu, lakini alikwenda saa 12 jioni. Katika utetezi wake, Masogange alidai kuwa alipofika nyumbani kwake getini, kabla hajashuka kwenye gari alimwona mlinzi amekaa na watu wanne, aliwasalimia na kuingia ndani. Aliendelea kudai kuwa alipofika ndani alimkuta dada yake, askari wa kike na askari wawili wa kiume, walimueleza wanamsubiri yeye na wakajitambulisha kuwa wao ni polisi. Masogange alidai kuwa aliwauliza wana shida gani na wakamueleza kuwa amekwenda kufanya upekuzi, wakapekua wakamweleza kuwa hawajapata kitu chochote. Alidai baada ya upekuzi huo alichukuliwa na kupelekwa kituo cha polisi cha Kati na kwamba alipofika mapokezi akaandikisha jina na wakampeleka rumande ambapo alikaa siku 9. Aliongeza kuwa baada ya kukamatwa Februari 14 mwaka 2017, Februari 15 mwaka 2017 akiwa na polisi alipelekwa katika ofisi iliyokuwa na watu 15 ambapo kwa nyakati tofauti alikuwa akimuuliza maswali. Baada ya mahojiano, Masogange alidai kuwa alipelekwa Mwananyamala ambapo alionyeshwa picha mbili za wanaume wawili, akaulizwa kama anawafahamu na kueleza kuwa hawafahamu. Alidai baada ya hapo alipelekwa kwa mkemia mkuu wa serikali akiwa na askari Judi ambapo alikabidhiwa kikontena cheupe cha kuwekea mkojo, kisha akaingia chooni mwenyewe akatoa mkojo na kukabidhi kwa wahusika. Masogange aliendelea kutoa utetezi wake, alidai kuwa yeye hajawahi kutumia dawa za kulevya hata siku moja, na alibainisha kuwa mtu anayetumia dawa za kulevya hawezi kuhimili kukaa siku 3 bila kutumia dawa za kulevya, kwani lazima utatetemeka na kuwa kama umechanganyikiwa, lakini kwa upande wake haikuwa hivyo. Alinukuliwa kwa kusema, Mheshimiwa, mimi sijawahi kutumia dawa za kulevya hata siku moja, nipo tayari mahakama yako ijiridhishe kwa kunipima, alieleza Masogange. Baada ya kueleza hayo, wakili wa Masogange Nkoko alidai kuwa wanafunga ushahidi wao ambao umetolewa na Masogange, na hakimu Mashauri aliahirisha kesi hiyo hadi Februari 21 mwaka 2018 kwa ajili ya hukumu. Ni habari kutoka katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi nyingi zaidi endelea kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, katika ukurasa wetu wa Twitter wa Millard Ayo. Usisahau pia kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo na katika website yetu millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.